Hello.
Habari gani Ken?
Nzuri sana.
Unaendesha gari ama uko mahali unaweza ongea?
Nimesimama kitambo sana nangojea.
Umesimama eh?
Ah.
Na aopa kuna upepo kwa sababu nasikia kama upepo ina pita pita hapo pande hizo.
Hapana, niko kando kando parking, magari ndio yanapita, lakini nakusikia.
Haya. Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Gidi, bibi aliondoka kwa njia tatanishi baada ya kuzika mama yake baba ambaye ni mama mkwe.
Mhm.
Tulimzika mwezi wa 4 2022, mwezi ya 7 hiyo hiyo mwaka ndio alianza kubadilika. Alienda kutafuta kazi bila kunijulisha.
Mhm.
Nilipopigia baba yake akaniambia hiyo ungeniambia kitambo, hiyo kazi akakatisha.
Mm.
Tukielekea mwaka wa siasa, akaingia kwa kampeni, akaanza kutembea na watu wa siasa. Siasa zilipoisha, akakaa mwezi moja, mwezi wa pili ndio akaondoka, watoto wakiwa form 4. Hata visiting ya kuenda, na mimi ni mtu wa safari,
Mhm.
mpaka wa leo hajawahi kurudi kwangu.
Mm. Okay. Kwa hivyo vile aliondoka ama uliweza kubishana na akakwambia ni kwa nini anatoka?
Alitoka kimya kimya. Baba yake alikuja kuniita baadaye akaniambia, mimi ndio nilimwambia atoke kwako aende akafanye kazi, na mimi ndio nitakuja kumrudisha. Saa hii ni mwaka na miezi 4 naelekea miezi 5 tangu aondoke kwangu.
Okay.
Wakati mama aliaga, mama mkwe, hapo ndio kizungumkuti ilianzia.
Baada ya mama mkwe kwa
Na nilikuja kugundua kurealize baadaye, kumbe hii ndoa ilikuwa inashikiliwa na mama mkwe.
Oh, mama mkwe alikuwa ameshikilia ndoa.
Ni kama wakati nilikuja kurealize baadaye mama mkwe ndio alikuwa anashikilia hii ndoa. Wakati tulimfunika mchanga, ndio sasa hapo mzee ana hazi control hiyo mboma, na huyo msichana yake ndio mtoto ya kwanza katika hiyo familia.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ah, sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali.
Thank you.
Hello, naongea na Josephine.